Wangu Bwana, ninakuabudu. Imba moyo, moyo, moyo wangu mbele zako Bwana, ninakuabudu, nakuabudu Yesu, nakuabudu wewe Bwana, nakuabudu. Imba nakuabudu Yesu, imba nakuabudu Yehova. Oh, nakuabudu, kuabudu wewe ni Adonai, wewe ni Yehova. Oh Yesu, nakuabudu wewe Bwana, nakuabudu. Mwambie Yesu, pokea sifa, pokea sifa, oh, pokea sifa wewe Yesu, pokea sifa, haleluya, pokea sifa. Dondokeni enyi mbingu, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, na itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Inua mikono yako namna hii. Naona mawingu yanamwaga haki, naona mawingu yanamwaga mvua ya haki, wokovu, uzima, utajiri, kumiliki. Mwagika, mwagika, mwagika. Imwagike haki yako, itiririke haki yako, iachiliwe haki yako, haki ya kumiliki kwako, haki ya uzao wako, haki ya elimu yako, haki ya afya yako, haki ya kuinuliwa kwako, by power, kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu, jina lipitayo majina yote. Nisikie kelele, kambi ya Waebrania, kambi ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mimi ninafanya agano. Ninafanya agano na Yesu. Sema ni sasa. Ni sasa. Haleluya. Ninakwenda kusema na mtu mmoja, yuko msichana mmoja nataka nimwambie kuhusu nguvu ya agano. Yuko kijana mmoja nataka masikio yake yasikie kuhusu nguvu ya agano. Kila nafsi ambayo Bwana ameipa neema ya kukanyaga madhabahu hii itamke nguvu ya agano. Sema nguvu ya agano. Rudia tena. Nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako. Kiwa umesimama tulinene neno la Bwana. Kitabu cha kwanza cha Biblia. Kitabu hiki kiliandikwa na Musa. Na inakuwaje mtu ambaye hakuwepo wakati Mungu anaumba ulimwengu akaandika kuhusu uumbaji wa ulimwengu? Wakati Musa alipowatoa Misri, Israeli alipofika Sinai, alipofika Horeb, walitoka Misri wakaingia Sinai. Ilikuwa ni siku 10 tu. Walipotoka bahari ya Shamu, walipovuka bahari ya Shamu hata kufika Horeb ilikuwa ni siku 10 tu. Lakini Musa kaenda juu ya mlima kwa siku 40. Katika siku hizo Bwana alimweleza Jinsi alivyoumba mbingu na nchi, kila unachokiona mwanadamu, vilivyoko baharini, vinavyotambaa ardhini, vinavyoonekana na visivyoonekana. Sura ya 15. Umefika sura ya 15. Naomba nisome kwa sababu ninasoma mistari mingi kidogo. Haleluya. Uko tayari kufuatana nami? Tuanze mstari wa 4. Biblia inasema Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hebu sema, e Yesu, baraka nazozipokea leo sitaweza kuzihesabu. Uzima ninaopokea leo sitaweza kuupima. Mstari wa 6 Biblia inasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Sema, e Yesu, mambo matano, vitu vitano ulivyotaka nikupatie, ninakupa sasa. Haleluya. Mstari wa 10. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotoa juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu.
Baadaye watatoka na mali mengi, mali
nyingi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzao mwema,
na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipo
likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii,
kutoka mto huu wa Misri mpaka mto huo, mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenezi na Oni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirigashi na Myebusi. Ongeza mipaka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema amina, amina, amina. Jioni ile Biblia inasema Bwana akafanya agano.
Sema, Yesu, ninafanya agano nawe leo. Haleluya.
Mungu uliye hai, ninalibariki Milele iliyopita unaitwa Mungu
jina lako. mwaminifu, milele ijayo wewe hautabadilika. Na hii ni sauti yako, na hiki ni kinywa chako, na huyu ni mtumwa wako,
na hawa ni watu wako ambao walimwaga damu, damu ya msalaba, damu ya Golgotha, damu inayomiminika, damu inayotiririka, damu inayonena, inayonena mema. Inene sasa, inene leo, inene wakati huo, inene wokovu, inene amani, inene uzima.
Inene kuachiliwa, inene kufunguliwa, inene ukombozi, inene, inene, inene uzao, inene, inene, inene umiliki kwa nguvu na uwezo wa jina lako Yesu. Wako wapi malaika? Na waona malaika kwa damu ya mwana kondoo, wale watakao watumikia watu wako asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, ili julikane wewe ndiwe Bwana Mungu wa maagano, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuko tayari. Gusa kwa mvumo wa upepo, gusa kwa ule moto, gusa kwa yale mafuta, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina, akwereka amina, nisikie shangwe na vigelegele, kwa kuwa Bwana anakwenda kuweka agano, agano la milele, milele iliyopita na milele ijayo. Yeye ni yule anaitwa Yehova. Waweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina.
Ninanena na wewe kwa habari ya nguvu ya agano.
Agano ni kitu ambacho
hakina mwisho.
Mwisho wake ni mwanadamu kutoka katika uhai. Agano ni jambo la kiroho. Agano linamhusu Mungu
aliye hai,
kwa kuwa ni la milele na Mungu peke yake
ni wa milele.
Huwezi ukaweka agano isipokuwa umeweka agano ama na Mungu ama
aliye hai na shetani aitwaye Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Agano, ndani ya agano kuna mambo mengi, na jambo moja ni ahadi.
Ndani ya agano kuna ahadi,
lakini agano lazima liwekwe na kitu fulani, ama lithibitike, lithibitishwe
na jambo fulani. Haleluya. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 15 ya kwamba Bwana aliweka agano kati yake yeye Jehova na Ibrahim, pande mbili.
Haleluya. Agano lina ahadi. Bwana alianza kuandika ahadi, na mimi ninaziandika kwa ajili yako mchana wa leo. Haleluya. Yeye aliyefungwa jua lina agano kwa ajili yake mchana wa leo. Haijalishi umefungwa kwa namna gani, umefungwa katika uzazi, umefungwa katika biashara, umefungwa katika huduma, ninaweka agano. Sauti hii ni ya Yehova. Haleluya. Na wewe Bwana wa mabwana akamwambia Ibrahimu, toka mahali uliko, toka kwenye hicho kivuli, toka kwenye hiyo varanda, toka kwenye hiyo nyumba. Oh, tazama juu angani, unaona nini? Ninaona nyota. Uzihesabu. Mungu akamwambia, kama unaweza kuzihesabu, anza kuzihesabu. Haleluya. Ninaona nyota, kama unaweza kuzihesabu, anza kuzihesabu. Bwana akamwambia, umeshindwa kuzihesabu, lakini mimi ni Mungu, hakuna lisilowezekana kwangu. Nikinena nimenena, ni mimi niliumba bahari unayoiona inaheshimu mipaka yake, ni mimi niliyoiweka. Jua linaloangaza wakati wa mchana leo ni kazi ya neno langu, nilisema iwe, ikawa. Kwa hivi uzao wako utakuwa kama nyota ulizoshindwa kuzihesabu. Oh, sikiliza nikwambie, Abrahamu alijiuliza maswali, mimi ni sheza, mimi nisiyekuwa na nguvu, Mke wangu aliyetasa, mke aliyefungwa, anawezaje jambo hili likatokea? Itakuwaje? Itakuwaje? Ibrahimu akataka ishara, na mimi nasema kama unataka ishara, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukupa ishara. Lakini nakutabiria, lakini ninanena, lakini ninaomba katika maisha yako ya kwamba kile kitakachotokea utaweza kuhesabu, utaweza kuhesabu, utaweza kuhesabu, kwa sababu zitatiririka. Zinaanza na wewe, zinaanza na wewe, zinakwenda kwa mtoto wako, zinakwenda kwa mtoto wako, zinakwenda kwa mjukuu, zinakwenda kwa mjukuu wa mjukuu wako. Hata wakati hauko Tanzania, hata wakati hauko Boko, zitaendelea kutiririka. Utaweza kuhesabu kwa jina la Yesu. Ninaomba katika ulimwengu wa roho, ninaomba katika ulimwengu wa mwili. Haleluya, nikiamuru ya kwamba itatokea. Ibrahimu akamwambia Bwana, inawezekanaje mambo haya? Akamwambia mimi naomba damu. Hebu sema damu. Rudia tena, damu. Kila agano lililobeba ahadi, ahadi ya baraka zisizohesabika, ahadi ya furaha isiyokuwa na mwisho, ahadi ya amani isiyokatika, ahadi ya kumiliki na kutawala milele. Maana Bwana alimwambia anza kuhesabu mahali uliposimama, vuka mto Frati, nenda wanakoishi Wayebusi nimekupa, nenda wanakoishi Wagirigashi, sio kwao, sio kwao, walivamia, nenda kwa Wahiti waondoe, Waamori waambie muda wao umefika. Sema napanua mipaka. Ni ahadi ya Bwana kwa agano lake anaokwenda kuweka na wewe mchana huu. Kama ulikuwa hujawahi kuweka agano, leo hata kama hujui kuandika, ninakuandikia, ninakuandikia. Na waona malaika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema ninaandika. Sema ile nyumba ya ndoto yangu naandika, ile bajaji ya matamanio yangu naandika, yule mume ninayemtafuta na yeye namwandika, ule upako ninaosubiri uko kwenye agano. Oh, haleluya. Unaweza ukaorodhesha kila ahadi kwenye agano ambalo linakwenda kuwekwa na litashuhudiwa na damu, damu, damu. Sio damu ya wanyama, sio damu ya tai, sio damu ya kondoo, sio damu ya mbuzi, ni damu inayomema mema milele iliyopita na milele ijayo, milele iliyopita na milele ijayo. Inanena, inanena kwa ajili yako, inene, inene kwa ajili ya Lawi, inene kwa ajili ya Lilian, inene kwa ajili ya Glory, inene, inene kwa ajili ya Elina, inene, inene, inene kwa ajili ya yule mtoto mwingine, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Ila sio Elina, sio Elina yule. Yeye anaza kwake. Mkondo wake ni wahendana hivi. Huyu ni Elina yule mtoto.
Haleluya. Agano linahitaji damu. Ndio maana Bwana akamwambia wachinje, maana damu imwagike, damu imwagike. Alafu usiku moto ukashuka. Abrahamu akasema hakika huyu ni Yehova. Ndio maana shetani anatumia damu. Kila ambacho atataka kumfanyia mtu kitu cha laana, wanadamu wanadhani ni baraka, atataka damu imwagike, kwa sababu hakuna agano bila damu. Agano limebeba ahadi, agano limebeba damu, linashuhudiwa na damu. Biblia inasema uhai wa mwanadamu uko katika hiyo damu, katika Walawi 17:11. Na ili agano liendelee, lazima damu iendelee kumwagika ili hilo agano lisiwe na mwisho. Ndio maana wanaopata mali kuzimu, wanaopata mali za kichawi, lazima wamwage damu kila wakati, ili lile agano waliowekwa na shetani aitwaye Ibilisi liendelee. Lazima mchawi aendelee kuua, Lazima aliyepata fedha za Freemasonic ama Illuminati aendelee kuwa, kwa kuwa lile agano linataka damu. Sikiliza, iko damu. Sisi hatuchinji kila siku, sisi hatuchinji kila mwaka, sisi hatui mbuzi, sisi hatuchinji kuku, sisi hatui wanadamu. Iko damu inayotiririka, inatiririka milele iliyopita na milele ijayo. Ninainena damu ya Golgotha, ninainena damu ya Yesu.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Watachinja ng'ombe, watachinja swara, hata watafute tembo mwituni. Ninasema agano waliloagana na mauti kwa ajili yako linabatilishwa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana anaweka agano jipya, agano jipya mchana wa leo. Akasema, akawaambia Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia wana wa Zebedayo usiku ule kabla ya kuteswa kwake, akisema damu hii ni damu ya agano jipya. Sema naweka agano jipya na Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hey!
Hebu sema nguvu ya agano. Najua wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu aliweka agano. Wakati mwanadamu hajawepo katika dunia, Mungu aliweka agano na mwanadamu. Hilo agano lilikuwa la upande mmoja. Kwa nafsi yake Mungu akasema mwanadamu atamiliki na kutawala. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza, atawale samaki wa baharini kabla Adamu hajafinyangwa, ndege wanaoruka angani, kila kitu kinachotambaa atawale. Akamweka Adam baada ya kumuumba katika Eden. Hebu sema Eden. Akampa milki na utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini dhambi ikafuta lile agano aliloweka Mungu. Shetani akachukua umiliki wa dunia. Kulikuwa hakuna magonjwa, akaachilia magonjwa. Kulikuwa hakuna kifo, akaachilia kifo. Kulikuwa hakuna laana, akaleta laana. Kile ambacho Bwana aliagana na uumbaji, aliagana kwa nafsi yake, aliapa kwa nafsi yake, mwanadamu akakipoteza. Sikiliza nikwambie, ndio maana katika agano la kale, ili Mungu arejeshe agano lake, alianza kuua kondoo. Baada ya Adam kutenda dhambi, Mungu alichinja, aliua mnyama, damu ikamwagika, akamfunika mwanadamu. Haleluya. Na Biblia inasema kila wakati Israeli walipotenda dhambi, Walawi walipotenda dhambi, katika agano la kale walichinja kondoo, walichinja mnyama, kwa kuwa imeandikwa karibu vitu vyote katika Torati hutakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Lakini ninakupa habari njema ya kwamba hatuishi katika agano la kale lililokuukuu lisilokuwa na nguvu. Tunaishi katika agano jipya, agano la neema, kwa njia ya imani, kwa kuangalia msalaba.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Hebu fikiria kama ilitakiwa kila wakati unachinja mbuzi. Mbuzi zenyewe huna. Kondoo zenyewe huna. Na ili uendelee kukutajika, wasema anza na kuku, unajitahidi, unapeka jogo. Baada ya hapo anakuambia sungura, sema he, sungura tena nitapata wapi? Unanunua kwa bei kubwa. Nakwambia okay, umepanda ngazi. Umepanda ngazi, kabiashara kako kalikuwa ni ka frame kamoja, zimekuwa tatu. Sasa damu ya frame tatu, duka Boko na duka Mwenge na Kariakoo. Sasa damu ya ng'ombe. Sema sasa sinifungue na tawi kule Arusha alafu na Nairobi. Anasema hapo ni mtu sasa. Sema hapo ni nani? Ni nani? Lakini ninanena ya kwamba usiponena damu ya Yesu inanena. Haleluya, inanena ainuliwe kutoka utukufu hata Utukufu, haleluya. Na Roho wa Kristo aliyenituma anakuombea wewe kwa kiasi, kwa kiwango ambacho anaugua, anaugua. Sikiliza nikwambie, maisha ulio nayo hautakiwi kuwa nayo. Mungu alipomtuma Musa alimwambia, kawaambia Israeli, mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Kawaambie Waebrania, mimi ni Mungu wa Isaka. Kawaambie Yakobo, mimi ni Mungu wa Yakobo. Alikuwa na maana. Wanajua Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa namna gani. Wanajua Mungu wa Isaka ni Mungu wa namna gani. Wanajua Mungu wa Yakobo ni Mungu wa namna gani. Mungu wa agano. Yeye huachilia baraka kizazi na kizazi. Biblia inasema ukiwa na agano na Bwana utaacha baraka, utaacha furaha, utaacha mali, utaacha urithi. Oh, haleluya, haleluya. Ibrahim akasema nitajuaje nitaacha urithi? Na nimesimama mchana wale kukuambia ya kwamba utaacha urithi, urithi wa thamani, utaacha amani, utaacha furaha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu sema nguvu ya agano. Sema agano, agano. Rudia tena, agano linafanya mambo makubwa. Ngeukia jirani yako, moja ya mambo ambayo agano linafanya, linarejesha, linarejesha, linarejesha. Sema njoo, njoo, njoo. Biblia inasema Mungu akimwambia Ibrahimu, sikiliza, watoto wako watakuwa watumwa, watakuwa watumwa miaka 400, miaka 400 katika nchi wasioijua, miaka 400 wakiwa ni wageni, miaka 400 wakiwa wanaitwa watu wakuja, miaka 400 wakiwa ombaomba, miaka 400 wakiambia mmefuata nini hapa, miaka 400 wakiwa wanatumikishwa. Oh, lakini watarejea. Sema njoo. Bwana anasema watarejea. Hawatarejea wakiwa wanatukanwa, hawatarejea wakiwa wanalia, hawatarejea wakiwa wanasimangwa, hawatarejea wakiwa wanafukuzwa, hawatarejea wakiwa na magonjwa, hawatarejea wakiwa maskini. Biblia yangu inasema, sijui ya kwako ya kipale, lakini ya kwangu inasema watarejea na mali, na mali, na mali. Sema mali mengi, mali mengi. Narejesha amani iliyopotea, narejesha furaha iliyopotea, narejesha fedha iliyopotea, narejesha uzima uliopotea. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Nasikia kuitwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Waweza kusimama wimbe kidogo.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Iba, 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 iba. Njoo tufanye agano, njoo urejeshewe na Bwana. Oh, inaisikia sauti? Nani anaisikia sauti?
Nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Sikia, mshika jirani yako hivi, mwambie amani iliyopotea, amani iliyoibiwa usitafute kwa mwingine. And imba sasa ipo.
Amani ya moyo
iliyotoweka usitafute popote, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyopotea usitafute kwengine, njoo kwake.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, kama unarejeshewa maana kuna mtu ameficha, kuna mtu ameshikilia. Sema wapigwe, waachie, waungue, wapigwe, achia, achia.
Bwana akamwambia Musa, kwa sababu hawataki kuachia, ninaua. Sema na chinja, na chinja, wachinja kuzimu, na chinja wachawi, na chinja Farao, na chinja majini, na chinja uchawi, na chinja wasionipenda, chinja, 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 chinja. Sikiliza nikwambie, moto uliwaka, uliwaka ndani ya Farao, uliwaka kwenye kasri ya Farao, uliwaka kwa wachawi. Siku ile walipigwa, walikuwa na msiba, hakuna ambaye alikwenda kumpa pole mwingine. Wakasema ondokeni, ondokeni. Wakasema unataka nini? Dhahabu chukua. Nilikuibia nini? Fedha chukua. Nilikuibia nini? Amani chukua. Ya. Huyu ni Bwana, huyu ni Yehova. Ninalinena agano, agano, agano lenye nguvu, agano katika damu. Hey! Waweza kuketi, waweza kuketi, waweza kuketi. Bado, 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 bado. Bado, bado, bado. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Mungu ni Mungu wa maagano. Anaitwa Mungu mwaminifu. Yeye akisema ndio ni ndio. Haleluya. Akisema ndio ni milele iliyopita na milele ijayo. Alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo sura 22 na mstari ule wa 15 hata wa 17, mtu mmoja asome pale, ya kwamba nimeapa. Hebu fikiria, Mungu anaapa. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Nimeapa kwa nafsi yangu. Yaani nimeagana na nafsi yangu juu yako. Na mimi ninasema, oh, Mwanzo 22:15 17. Bwana anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Na mimi ninajua anaapa leo kwa ajili yako, kwa ajili ya Felista, kwa ajili ya Imelda, kwa ajili ya John, kwa ajili ya Sos, kwa ajili ya Gesho, kwa ajili ya Happy, kwa ajili ya Sarah, kwa ajili ya Christina, kwa ajili yako. Haleluya. Mungu anasema ninaapa kwa nafsi yangu. Kama wameapa na Bwana ameapa, kama wameroga wanajiroga wenyewe, kama wapigana, Yesu niko tayari kuweka agano na wewe. Biblia inasema kwa nafsi yake ameapa, atamfanyia nini Ibrahim?
Hapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, bariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako
Ndio. Aha. Ndio. Yes. Watoto wako, wajukuu wako.
mlango wa adui zao.
Sikiliza nikwambie, nguvu ya agano, nguvu ya agano. Agano linafanya utanue mipaka. Haleluya, haleluya. Agano linafanya utanue mipaka. Sikiliza, kipo kiwango cha mafanikio, kipo kiwango cha kuinuliwa ambacho Bwana amekwisha kuwekea. Anachotaka ujue ya kwamba ameweka agano na wewe uliyemwamini Bwana, uliye katika madhabahu hii. Anayotaka ni kwamba umwambie Bwana, uliagana nami, uliweka, uliapa kwa nafsi yako, kwa mimi niliokoka, kwa mimi ninayotunza utakatifu, kwa mimi ninayokuamini ya kwamba utafanya. Nimechoka kuwa na mtaji wa 20,000, nimechoka kupika na pika chakula cha 50,000, nimechoka. Sema natanua mipaka, natanua mipaka. Biblia inasema watoto wako watamiliki milango ya adui. Maana yake ni mbili kithiolojia. Kwanza ni kwamba malango ya kuzimu hayatakuangusha. Kila jini, kila nyoka, kila mauti, kila uchawi, kila roho ya uharibifu haitaingia katika nyumba yako. Ninanena, ninaamuru iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani kama ni milango, kama ni mlango, sikia, kama ni mlango, ngoja niende upande huu. Kama ni mlango, anakuwepo malaika. Malaika anasimama hivi. Huu si mlango. Alafu jini lililobeba mauti nataka kuingia, unaweza unamtafuta nani? Sio hapa, nimekosea. Anakuja mwanamke aliyebeba roho ya chuma ulete. Malaika anamuuliza, umetoka wapi? Sema nimesahau ninakotoka na ninakokwenda.
Hivi kama hujui ulikotoka na unakokwenda, piga magoti. Moto, sema moto. Moto. Ninaamuru malaika wa Bwana yule aliyenituma, ninaamuru malaika wa Bwana yule aliwaongoza Israeli. Biblia inasema mchana waliongozwa kwa nguzo ya wingu. Biblia inasema usiku waliongozwa kwa nguzo ya moto. Yule malaika mwenye jina la Yesu, oh haleluya, atakuwa na wewe uingiapo na utokapo. Amina, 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 amina. Lakini Biblia inasema Mungu alimwambia Abraham, chora mipaka. Chora mipaka. Mtu mmoja arudie kusoma ile Mwanzo tuliyosoma. Rudia 15, soma mstari wa 17, soma mstari wa 16 na 17. Na naomba mtu mmoja amke achore ramani. Naongeza mipaka kwa jina la Yesu. Naongeza mipaka kwa jina la Yesu. Naongeza mipaka kwa jina la Yesu. Umefika, umefika. Naongeza mipaka kwa jina la Yesu. Nami nataka kukwambia kama baba yako aliishia mali ya milioni 1, utaishia mali ya milioni 100. Naongeza mipaka, naongeza mipaka. Kama baba yako upako wake ulikuwa wa kuchunga watu 10, utachunga watu 300. Naongeza mipaka, naongeza mipaka. Kama wazazi wako biashara yao iishia Bunju, ya kwako ishia Dubai kwa jina la Yesu. Naongeza mipaka, naongeza mipaka. Kama wazazi wako waliishia darasa la 4, utafika chuo kikuu. Naongeza mipaka, naongeza mipaka, naongeza mipaka. Wahame, wahame, wanahamishwa Wagirgashi, wanahamishwa Waamori, wanahamishwa Wayebusi, wanahamishwa Wahiti, wanahamishwa, wanahamishwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utavuka hata mto huo, mto Frati unavuka, huo mto Malagarasi unavuka, hiyo ziwa Victoria unavuka, hiyo bahari ya Hindi unavuka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hautazuiliwa, ninanena kwa damu ya mwana-kondoo. Wataleta bahari ya Shamu itagawanywa, utakwenda Baba. Wataleta mto Yordani utagawanyika, utavuka Baba. Lazima ufike na kumiliki Kanaani. Ongeza mipaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Hey! Ninanena katika madhabahu hii, hiyo nimekwisha imaliza nilipokuwa natamka. Haleluya. Waamori lazima waondolewe, Wagirgashi lazima waondolewe, Waseba na Wakaldayo lazima wapigwe. Sikiliza nikwambie, unawezaje kuongeza mpaka? Wakati mwingine wanatoka mahali walipo ili wewe uingie. Haleluya. Haleluya. Unajua wale waliokuwa wanatawala Kanaani, ukirudi nyuma wanaitwa wa Edom. Yaani kiukoo wana vinasaba na Israeli, lakini kwa sababu walitumikia miungu wanaondolewa. Haiwezekani watu wategemee nguvu za giza, uchawi, alafu sisi tuwe tunafungua mageti yao. Watafungua ya kwetu siku moja. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamnena Mungu ninayemjua. Haleluya, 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 haleluya. Hatutaendelea kuwa wageni. Tulikuwa wageni Misri, hatuko Misri tena, tuko Kanaani. Lazima tutawale. Hatusubiri kutawala mbinguni. Mbinguni anatawala Yesu, anatawala Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunatawala Kanaani yetu. Bwana amekwisha tupa. Ilikuwa ya kimwili, hii ni ya kiroho kwa jina la Yesu, by power, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Anayeamini aseme ndio. Haleluya. Nguvu ya agano. Sema nguvu ya agano. Rudia tena, nguvu ya agano. Agano linaweza kukufanya uchukue na uteke na upokee kile ambacho kilifungwa na hukujua kilifungwa. Haleluya. Biblia inasema hata hazina za gizani, hata na Luka anaandika ya kwamba waliwauliza, nani amewatuma? Hebu sema Yesu. Yesu. Sema Yesu amesema nimecheleweshwa, hatima yangu ameamuru nije nichukue, nije nifungue kwa damu yake, kwa jina lake. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini Mathayo aliandika wawili? Je, Yesu alipanda punda wawili? Yesu hakupanda punda wawili.
Yesu alipanda mtoto wa punda. Yesu alipanda mwanapunda. Na mimi nasema wakati unaingia Yerusalemu yako, kile kitu ambacho hakijatumiwa ndicho cha kwako. Watu watakiweka kwa ajili yako. Ninasema hivi, Biblia inasema wakati ule ulikuwa ni wakati wa mavuno, ulikuwa ni wakati punda hautamkuta amefungwa. Punda wote wako wanabeba mizigo, lakini akawepo punda aliyehifadhiwa kwa ajili yako. Na mimi ninaona ya kwamba ile ardhi unayoitafuta imehifadhiwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe dada, wewe msichana, usiseme umechelewa kuolewa. Yule mume unayemtafuta amehifadhiwa, amehifadhiwa kwa ajili yako. Haleluya! Ni kuamuru aje. Haleluya! Usione ya kwamba umevalishwa vazi lisilokuwa na utukufu. Utukufu wa mwisho wa nyumba ya Israeli utakuwa mkuu kuliko utukufu wa sasa. Uko utukufu uliowekwa kwa ajili yako. Mathayo aliandika ya kwamba kuna punda na mwanapunda, kwa sababu Yesu ni mwaminifu, Yesu ni wa baraka. Maana yake ni kwamba,
Hebu simameni nyewe wawili. Hivi mnafahamu wale wawili walikuwa nani na nani? Wale wawili, Biblia inasema alituma wawili. Mmoja alikuwa sema mimi. Sema mimi.
Mimi nimetumwa na Bwana. Oh, haleluya.
Sikiliza. Nimesema wawili wasimame. Sasa hawajajua kwamba wao ndio wanatumwa. Ungelijua ungekuwa umeshakimbia ya kwamba ni wewe.
Haleluya.
Njoo, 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 njoo hapa. Siku nyingine nitakujaga na punda kabisa huko. Haya. Walitumwa wawili. Mathayo aliandika punda na mwanapunda. Punda na mwanapunda. Wanamkabidhi Yesu mwanapunda. Alafu Yesu anasema punda huyu aliye mkubwa, kwa sababu nini ni wawili, ni wa kwenu.
Sema Yesu anafungua kwa ajili yangu. Yesu anafungua kwa ajili yangu. Wakati anampanda mwanapunda, oh, wale wawili na wao walikuwa na punda. Punda wako yuko wapi? Punda wako yuko wapi? Punda mama yuko wapi? Sema ninamfunga katika zizi langu, ninamfunga katika zizi langu, ninamfunga katika nyumba yangu. Haleluya. Sijui kama wanatheolojia wanaweza wakalijibu hili swali ya kwamba mama punda alipelekwa wapi. Hebu sema yuko zizini, yuko zizini, yuko zizini. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Nguvu ya agano.
Haleluya. Sikiliza, mwambie jirani yako, ogopa mtu ambaye Mungu ameapa kwa ajili yake. Mwambie na leo ni mimi.
Hili ni agano jipya, halifanani na agano la kuku, la ng'ombe, halifanani na agano la damu, damu ya wanyama, hata ingekuwa damu ya binadamu. Oh, ni damu ya Yehova, ni damu ya Mungu aliye hai. Anamimina uhai katika maisha yako by power, kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo. Mama, una shida gani? Baba, una tabu gani? Ninakutabiria, ninaona, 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 ninaona hilo agano likisema aondolewe, aondolewe kwenye uongo, aondolewe kwenye umaskini, aondolewe kwenye huzuni, aondolewe, aondolewe. Akamwambia Musa, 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 nenda Musa, Musa, nimekumbuka agano nililomwambia Ibrahimu, nenda, nenda kawatoe. Yesu atasahau agano ambalo analiweka na wewe leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, likaonekane katika maisha yako na katika uzao wako, watu wajue, oh haleluya, ya kwamba hakuna Mungu kama Mungu wako, ya kwamba hakuna mfalme kama mfalme wako, ya kwamba hakuna mwenye nguvu kama Yesu Kristo. Haleluya.
Ifike wakati mtu asikuguse. Ifike wakati mtu asinene maneno ambayo Jambo lingine, hiyo ni nguvu ya agano. Wakati ninakwenda kumaliza, agano linampa mtu nguvu ya kuwanyamazisha wengine. Sema wanyamaze,
sema watulie, sema wanyamaze, sema watulie. Ya. Hiyo ni nguvu ya Bwana mwenyewe.
Haleluya.
Yaani watakuwa wanapigana na Yesu. Watakuwa wanaongea na mbingu. Dada, funga hayo masikio, funga hicho kinywa, kwa sababu akiweka agano hatataka wewe usimame, anasimama mwenyewe. Akiweka agano hata upigane, anapigana mwenyewe. Akiweka agano, yeye atakulinda, atakwenda na wewe, atakubariki. Ni yeye ataondoa viunzi, ni yeye ataiamuru Yeriko ianguke, ni yeye ataiambia Yordani katika, ni yeye atasema kile ambacho kinakufaa ili ufike kwenye hatima yako. Haleluya.
Unajua wakati mwingine Bwana, sisi tuliokoka tunajisahau. Hebu wewe fikiria, mtoto wa rais tu, mtoto wa Samia anapelekwa shuleni na gari na askari wanalipwa, yani kazi yao kumlinda mtoto wa miaka 7, kazi yao defender. Mtu kavaa uniform kabisa imesema FFU, Field Force Union. Kwa Kiswahili wengine wakatafsiri wakasema fanya fujo, fanya fujo, tamka neno, zusha neno, sema uongo uone. Haleluya.
Sasa je, wewe mwana wa Mungu
ambaye Bwana anaweka agano na wewe, sauti nyingine ziwe kama sauti za upepo, acha upite. Haleluya. Maneno mengine acha yawe kama sauti za ndege mwituni, acha ziwe nyimbo katika masikio yako.
Haleluya. Kwa kuwa Bwana amekwisha agana na wewe, nani anaweza kwenda kufuta msalaba? Nani, nani, nani? Kama alichomwa katika ubavu, hiyo damu inasema, oh, Furaha apendwe, Salome apendwe, Joshua apendwe. Ni damu iliyotoka katika ubavu wake. Haleluya. Kama ni damu iliyotoka katika kichwa chake, taji la miiba, inaandikwa huyu atakuwa kichwa, atawaongoza wanaoongoza, atakuwa juu yao. Hivyo ndivyo hiyo damu inavyonena.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Inene mema kwako, kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa uzao wako, kwa huduma yako, kwa kila kitu utakacho.